Mimi naitwa Lil CK, hii hapa ni Bongo Plus TV. Karibu sana. Nimekuletea story Haji Manara na vitu vingi sana tumeviongelea, lakini baada ya maneno mengi ambayo Haji Manara anaongea kupitia akaunti yake ya Instagram, lakini pia watu wengi wakiwa wanapekua vitu vyake kibao, na yeye pia amekuwa ni mtu ambaye anavijibu kupitia mitandao ya kijamii. Sasa mke wake ambaye ni mke mkubwa, ambaye yeye alikubaliana kuwa na mke mwenzie ama mke mwenza ambaye alikuwa ni Rushaina, na Haji Manara aliweza kumuoa mwanamke yule ingalia kuwa alikuwa tayari na huyu mke wake mkubwa. Yeye ameamua kuposti picha akiwa amemposti Manara na ameandika vitu ambavyo angetamani mume wake aweze kuvifuata kwenye hili sakata ama hili jambo ambalo linaendelea sasa hivi la yeye kuachana na mke mdogo. Ameandika hivi: kila kitu ni subra, na kuombea subra mume wangu, na kuombea utulivu na hekima kipenzi changu. Usijaribu kumjibu yoyote kuanzia sasa. Endelea kuwa na kifua kipana, na hili litapita muda sio mrefu. Wewe ni mwanaume jasiri mno, ndiyo maana neno lako kwa kila anayekutukana unaniambia tumwachie Mungu. Basi na hili mwachie Mungu. Kuwa kimya, endelea na majukumu yako ya kazi. Yana muda basi, dunia hii ndio itaongea ukweli siku chache zijazo. Usijali abadan, endelea kujali familia yako na mambo yako tu. Acha haya yanayoendelea sasa, acha umesema umejifunza sasa inatosha, fanya vitendo tu, mengine mwachie Allah. Nakupenda mno na nipo kwa ajili yako leo, kesho na kesho yake, my husband. Akamtagi Haji Manara na makopa kibao. Haji Manara pia hajasita kuijibu hii, hajasita kujibu huu ujumbe wa mke wake kupitia comment section. Ameandika, na kushukuru sana mke wangu na nimesikia neno lako, sijibu lolote, na uzuri wake sio ya kudumu, yatapita, na mimi nitaendelea kuhifadhi ya sirini na kupenda mke wangu mwema. Akiwa amemjibu mke wake kupitia comment. Sasa baadhi ya watu pia wamekuja kuandika mambo mengi sana hapa. Nitakuja kusomea pia comments hapa za wadau ambao wameandika maneno yao pia. Mpaka sasa hivi utata ni mkubwa sana, kwa sababu watu wengi bado wanahusisha hichi kitu na usaliti ambao labda mke wake mdogo alikuwa anaufanya. Wengine wanasema kwamba Haji Manara ndiye mwenye makosa, lakini watu wengi wamekuwa kibezi na kusema kwamba mke wake ndiye ambaye ni chanzo cha hii ndoa kuvurugika. Na kusomea comment za wadau hapa ambao wameandika. Mama Mobeto, Mama Hamisa ameandika, Ruby mke wangu nakupenda bi mzuri, akiwa amemtag mke wa Haji Manara mkubwa ambaye ni Rubaina. Na wengine wameandika maneno mengi. Mwingine huyu hapa ameandika, hamkai pamoja, ndoa sio simulizi za mitandaoni, naona mnapokezana kama kwa niaba mashairi, angalieni mlipo kosea kisha mrudishie Mwenyezi Mungu. Huyu akiwa ametoa comments kwamba nyie hamkai pamoja mpaka mnaandika kwenye mitandao ya kijamii afu mnajibizana kwenye mitandao ya kijamii. Kama ni mtu mnakaa ama mnaishi pamoja, basi mngeongea mwenyewe ndani yaishe. Anashangazwa yeye kuona watu wawili wanachat kwenye mitandao ya kijamii ingalia kuwa ni mke na mume. Mwingine ameandika kwamba wewe naye unavyoingia vita si umwambie huko ndani kwenu itoshe. Mnapenda mitandao wote nyie, mke aoe yeye, aachane naye yeye, wewe uanze kuwa mshauri, hem jitulize. Umeona eh? Mwingine pia huyo amemshauri kwamba kama mpo pamoja jamani, simuongee ndani ya ishe, kwa nini mnaleta katika mitandao ya kijamii alafu mnaanza tena kudiscuss huku baada ya kudiscuss ndani, mnapenda wote mitandao ya kijamii. Mwingine huyo ameandika unasifiwa na kila mtu basi unajikuta wallahi hata sijaona huo uke wako wenza ulionao, mnafiki tu na wewe. Huyu akiwa amemponda pia Rubaina baada ya kusema kwamba yeye ni mnafiki kwa sababu Hatujui kinachoendelea katikati ni kitu gani ambacho kimewafanya Haji Manara na huyu mke wake dhahili waweze kuachana, japokuwa story bado zipo hewani hewani tu. Namalizia comment chache hapa. Mmoja amesema hongera kwa huo moyo Rubaina, mimi sina kwa kweli. Huyu akiwa anamshangaa Ruby kwa huu moyo ambao yeye ameweza kubarikiwa nao, kwa sababu kuwa na mwanaume ambaye yupo kwenye sakata kama hili kwa muda huu hapa, yeye anasema asingeliweza. Sawa, wengine wameandika sasa mngemwambia huko huko, mbona kama unajikomba dada, au kuandika mwenye au kaandika mwenyewe. Huyu naye akishangaa kwamba inakuwaje sasa mnaandika kwenye mitandao ya kijamii wakati mnaishi pamoja. Umeona ujumbe huu umetoka kwa mwanamke aliye tendewa haki kabla hajazaliwa, kipindi cha makuzi yake na wakati utu uzima wake. Wazazi wako wanastahili zawadi Lubaina. Umezungumza maneno yaliyowahi kuzungumzwa na wanawake wema waliopo uelevu. Mungu akubariki sana shemeji. Huyo akiwa anamsifia kwa kuongea maneno mazuri kwa mume wako Rubaina, ambaye ameongea maneno hayo kwa Haji Manara mume wake na kumpa moyo na kusema kwamba haya mwachie Mungu pia yatapita. Mwingine ameandika Rubaina bin Salum, wewe ni zaidi ya mwanamke kipenzi chetu, tunakupenda sana wifi. Huyo akiwa amemsupport pia, na comment nyingi ambazo zimedondoshwa kupitia kwenye hii page ya Rubaina bin Salum ambaye amemposti mume wake na kumpa moyo ama maneno ya kumtia nguvu baada ya hichi ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. So wewe pia unaweza ukaniambia hapa comment yako ni ipi kuhusiana na swala hili hapa ambalo linaendelea sasa hivi baada ya huyu Rubaina kumdondoshea comment kumdondoshea huu ujumbe mume wake na kusema kwamba aachie watu ambao wanaongea haya maneno endelee kuongea na yeye amwachie Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye anaamini hivi vitu vya kupita tu, basi hawataki kuviwekea mkazo kivile. Lakini kumbuka kwamba mke mdogo ambaye yeye ndo ameachika, yeye bado anaendelea kutupa madongo yake. Anaendelea kutupa madongo yake, na kupitia watu wake wa karibu pia amekuwa ni mtu ambaye anahisi anawatumia watu wake wa karibu pia kuweza kuchochea hili swala liweze kuongeleka sana kwenye mitandao ya kijamii. Though Haji Manara pia amekuwa ni mtu wa kumjibu, lakini mke wake mkubwa amemsihi kwamba achane nayo. Mimi naitwa Lisike, as always mimi nakuletea tu burudani ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii, lakini hili hapa limekuwa ni kubwa sana kupitia Bongo siku ya leo, na watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti. Ningependa pia kuona maoni yako hapo chini as tunaendelea pia kusikilizia kitu gani ambacho kinaendelea kwa Haji Manara na wake zake hawa hapa. Sasa hivi niseme thank you for your time. Usiache kuungana na mimi kwa kubonyeza subscribe ili wa kwanza kupata habari na matukio kila ninapokusogezea kupitia YouTube channel hii hapa.